Kidogo shaya bananga mambo ugaigai fulu mubashalala wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini aya aya uswahilini uswahilini aya aya.
Ugaigai.
Mimi nataka sikia Salimu. Mimi nataka nimuulize huyu alishoboka shobokesha kukaa pale mbele, subiri.
Ona shobo.
Wewe unakaa hapo mbele. Una kitu gani cha kuweza kuwalinda raia ambao wanataka kuleta fujo labda wezi wezi? Una kitu gani? Una silaha gani? Unatumia silaha gani wewe?
Sasa wewe labda nikuulize. Wewe na huyu mwenyeji ni yupi hapa?
Yule pale ana silaha gani?
Sasa kama yule ndo anayejua kila chocho, sasa unazungumza nini?
Ndio. Tatizo unawalinda kwa silaha gani?
Aha. Okay. Nice. Nice answer question. Ni hivi. Nitakachokitumia katika ulinzi huu shirikishi ni mbio nyingi pamoja na kelele zikiongozana na firimbi. Yaani nitakuwa na firimbi yangu hiyo, kama napiga mapiano zitakuwa zinalia tu. Si umeshanielewa? Na mbio pamoja na kelele za kutosha, na natoa ahadi ndani ya wiki moja lazima tutawakamata wezi kwa mkono wangu. Wanangu, katika mitikasi yote tumepiga madili mengi, tumepiga mimi na nyinyi, lakini hii michongo mlioingia ya kuibia watu mapikipiki, kuwakaba, mimi mwenyewe siko radhi na nitawachoma. Yaani siwafichi, nitawachoma.
Labda nikuulize kitu kimoja. Nani aliyekwambia sisi ni wezi? Na ni upi amekwambia kwamba sisi tunaiba na ana ushahidi gani? Kwa Kiingereza tuseme who is tell you we are thief?
Ngoja wewe mheshimiwa. Sisi tunakuheshimu sana. Yes. Tunakuheshimu sana sana. Hiyo kashifa unakwenda kutogea sisi, haki ya Mungu na Mtume sio nzuri. Unaelewa vizuri bwana. Alafu cha ajabu kikao kimekwisha kule, unatuleta hapa, unafungua kikao kingine. Tunakuheshimu.
Yes.
Sisi sio wezi.
Sasa hii ni tahadhari. Msije mkasema bwana Mkojani ulikuwa una nafasi ya kutuambia. Kwa hiyo ndio maana nawaambia before. Nawaambia kabla, kwa sababu nitawakamata kwa mkono wangu. Hamnisumbui. Yaani nyie hamsumbui. Kama mnabisha, siwezi mnabisha. Tuache kaa ilivyo hiyo. Alafu nitawaonyesha ukenge.
Sasa una uhakika gani kama sisi ni wezi jamani? Mbona unapenda kutungangania katika jambo la kijinga bwana?
Wewe mzee wangu, labda nikwambie bwana, huyu bwana analeta upuuzi. Upuuzi kwa Kiingereza tunaita nonsense.
Nyie hamna bwana, sio nonsense. Unaitwa crazy.
Wewe acha ucrazy wako, crazy bado Kiingereza kile kile. Undengele kono nakwambia potoa ngoma, yani mtu asiyekuwa na akili ndio mpuzi. Umeelewa vizuri wewe potoa ngoma.
Sawa.
Sasa wewe bwana analeta mikwala bwana Karim Mandonga.
Sio Karim Mandonga. Sisi ni wale askari wa zamani Black Mamba, tulikuwa tunakaa katika defender, defender haijashuka nsharuka sama soti, sijui umeshanielewa. Kwa katika hili mtangoka alafu hamna chochote nyinyi.
Wewe Black Mamba, wewe nyumbu.
Mimi nyumbu.
Wewe askari kidole.
Sio askari kidole, mimi askari kanzu na kanzu yangu kabisa ndani nyeupe ya kuswalia Ijumaa.
Twende bwana.
Mtafurahi, si tunakaa nyumba moja wazee. Mbona nyinyi mtafurahi?
Haina shida.
Nyinyi mtafurahi, nyinyi siwezi.
Hata shomo
Sasa sio wezi.
Jaribu kumtafuta kwanza. Mambwende. Sisi muda mrefu tuko hapa kwenye hiki kibaraza ambacho tunakutana kutana kila siku hapa. Karibu na kwenye mnara tunapokutana sisi hapa Panya Road. Nimekuona. Sisi hapa mwanangu hapa. Tuko hapa sawa. Njoo Mambwende. Sio na dili gani huyu jamani leo?
Vipi jamani? Bwana poleni.
Bro.
Oya bro, mbona kama ugomvi rafiki yangu yani? Utakuja kuvunjana vidole mimi mikono yenyewe kama unavyoiona hivi, pangu pakambu tia mchuzi.
Yaani chado kitu ambacho ukijui, angalia vidole vyenyewe kwanza, vidole vyokaa chani ya ndizi vimekauka. Ushanielewa vizuri haya. Umepiga puu, umevunja vidole viwili hapa vimeanguka chini. Na atakavyookota hapa.
Oa mwamba.
Umetukalisha sana, alafu tumekaa hapa zaidi ya masaa mawili, alafu watu wenyewe sio wa michongo.
Bro, kaukalisha wewe, meja nikalisha.
Ndugu zangu, mimi nisamee kwa kuwaweka, nisameni sana. Sasa mimi nina mchongo. I have one mchongo ambao utatuweka heavyweight MC.
Ongea Kiswahili sasa.
Yaani maana yangu ni kwamba nina mchongo mkubwa sana. Yaani one among of the mchongo we can get a rich man. Yaani maana yangu ni kwamba tunaweza kufanya huo mchongo kubadilisha maisha yetu tukawa matajiri, mimi na nyinyi ndugu zangu.
Okay, sawa.
Oh, kuliko michongo tunayopiga.
Of course.
Kama mchongo wa hela tunakusikiliza.
Mchongo wenyewe ni kwamba mimi bwana kwenye kuposti posti kwangu basi nikaposti ile picha ile niko na dela, afu nimevaa nani ile nikabu ile rafiki yangu.
Ile pale ya makasiriko.
Usilete makasiriko. Nimeposti. Kwenda kuposti mtu aka like. Kulike mtu aka comment. I like you, so cute, you so beautiful, beautiful in mind, brain with mind. Nikaona yeah, kaja.
Maana yake ndio nini ya maneno yote ya Kiingereza?
Yaani yule mwanaume baada ya kulike ile picha akaja akacomment chini, wewe mzuri sana, wewe katika wanawake wazuri duniani wewe ni mmoja wapo, nimekupenda.
Okay.
Oya, hii. Oya, sikiza mwanangu. Ujue huwezi kuzima ngoma ili ukajisaidie. Au unaenda kujisaidia afu ukirudi acha ngoma iendelee au vipi? Oya, ana hela.
Yaani kile kidume ukikiangalia, kwa sababu alivyoniambia nimekupenda tu, mimi nikaenda nikaangalia kwenye profile yake. Profile yake akaja akaandika rich man, biashara communication, biashara kwa Kiswahili communication, akaandika kwamba communication man. Afa akaja akaandika businessman. Businessman ni yule mtu ambaye yuko busy na maisha yake. Umeelewa vizuri? Kwa akaja akaandika vitu vyote, nikaona huyu rich man.
Mambwende, mambwende, mamwende. Kuna kitu nakiona mbele ya macho yangu hiko kinakuja. Ndipo nikakaribisha nikakwambia njoo, njoo, hiko kikafika katika kifua changu akituliza, akaniambia tulia, kikatulia kweli, nikakwambia kaa chini basi, kakaa chini. Wazo likaja kichwani, kichwani bifuruma hilo wazo linatoka kwenye midomo wangu sasa.
Yes.
Okay? Wazo niliokuwa nalo mimi Mambwende, tulikuwa tunajaribu kujiuliza, je, tunamuingizaje kwenye huu mchongo wa wizi bwana Mkojani ili asitufuatilie kazi yake ya sungusungu ishi.
Yes.
Hapo sasa tushapata wazo. Patamu. Sasa sikia. Wazo langu ni kwamba huyo mwanamume mwambie kwamba kama unanipenda unatakiwa kunioa.
Kwa mimi nimwambie masuala bwana, bwana wangu mimi nataka unitolee mahali.
Ehe, ukitaka kunioa basi unitolee mahali uje kwa baba yangu mzazi. Alafu hapo sasa tunamshirikisha Mkojani, yeye ndo anakuwa kama baba yako mzazi.
I got you.
Hapo ndo tutakuja kumpiga hela.
Mi bado anangu. Oa. Wewe Mkojani mapepe yule aingie kwenye mchongo.
Yule bila kumuingiza yule atatafuta sifa kwenye sungusungu, atatukamata kirahisi. Bora tumuingize naye aonekane mwizi. Hakuna sungusungu mwizi afu akakamata wezi.
Wenyewe mnamwamini Mkojani?
Yes.
Sisi tunamwamini kwa sababu mzee wa ugaigai pale nyumbani kwetu, ugaigai huo anaweza kuchanganya changanua.
Kwa sababu umesikia, kwa sababu wenyewe mnaelewa kwamba mimi sipendi ugaigai.
Tena na uwezo.
Alafu nikishasemaga mnaelewa kwamba we no go clear kwamba sitaki nini?
Hautaki shobo baba.
Si unaelewa? Ila kama mnamwamini baridi barafu.
Sawa, hiyo sawa limeisha. Limeisha hilo la.
Thank you.
Ati bwana. Hey, hey! Halo! Mwanamume jicho. Ndio tuko na sera.
Tumejisahau rafiki yangu. Bwana sera tusamehe bwana.
Unajua kitu gani mdogo wangu? Wewe sasa hivi unachoona mimi unaona kama mimi katuni. Tangu nije hapa una mimi katuni. Una fly tu.
Unajua wakati mwingine tangu ufike yani kwamba mimi naona watu tunachangamka tuko fresh.
Ndio.
Lakini sasa kuna vitu vingine nikawa nafikiria. Sasa bana, wewe ndugu yangu, nikushirikishe jambo.
Sawa.
Licha ya yote, lakini mwenyewe kama unavyoona hapa nyumbani.
Ndio.
Hatuna mwanamke.
Ndio.
Tupo tu wenyewe maana
ukisema hatuna mwanamke unakosea. Unatakiwa kusema kwamba huna mwanamke. Wewe ndio mwenyeji kwenye nyumba hii. Sasa ina maana sasa mimi nichukue mwanamke huko nilete hapa kwa jamaa itakuwa heshima ndugu.
Hili tatizo. Ile itakuwa tatizo. Sasa mimi nilichokuwa nakiona nikaona hili nikushirikishe. Mimi bwana ndugu yangu kuna sehemu nataka upeleke barua.
Are you serious?
Tupeleke barua.
Kwa hiyo mdogo wangu bwana Mudi unataka kuniambia kwamba wewe umepata jiko.
Ndio maana yake.
Uko serious?
Ni kweli kabisa.
Mudi umemaliza mambo yako?
Yaani fresh kabisa.
Umemaliza?
Mimi tayari.
Sio tunapeleka barua afu baadaye na complain umemaliza?
Nimeshamaliza. Wewe tupeleke tu barua utaona.
Sawa. Kwanza mimi niseme hilo jambo ni jambo la heri.
Ndio.
Na binafsi naomba Mwenyezi Mungu atie heri zake pia.
Ni kweli.
Lakini la pili kwamba Hata changamoto za hapa nyumbani wewe mwenyewe unaziona. Hakuna swala ambalo mimi napata mtihani kama maeneo ya kupika, kufagia. Jamani kweli sisi wanaume wazima tuingie jikoni ndugu yangu.
Hizo changamoto.
Eh?
Hizo ni changamoto.
Lakini kama wewe unaamua kufanya maamuzi sahihi, kikubwa tu kwamba umpate mwanamke ambaye mnalingana naye, yani unaendana naye, na kama ukishampata mimi sawa.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu hapa ndio ni kwamba kitu kimoja tu kwamba kombola ulilolilenga limefika sehemu sahihi. Mimi namaliza hiyo. Eh?
Bwana, mimi nashukuru kwa sababu wewe umelipokea vyema.
Sasa niseme tu kwamba binafsi nimefurahi.
Ndio.
Tupate kwamba mimi nielekeze tu na unataka tupeleke lini hiyo barua.
Hata leo tukipata tu mwandishi mzuri na wewe ukaridhika ukasema hii sawa. Hata leo.
Kuchora, yani tumpeleke mtu hela. Wakati mimi mwenyewe wake zangu wote mimi ndio nani barua naandika mimi mwenyewe, mimi nampa mtu tu nauli ya kwenda. Wewe vipi bwana wewe?
I say wewe ni noma.
Wewe vipi bwana wewe? Wewe unakupeleka riziki kwingine huko? Riziki inabaki humu ndani bwana.
Wewe noma, yaani wewe ni noma.
Jamani.
Hilo sasa tufanyaje ujue? Hilo limeisha.
Sawa.
Tufanye mpango kwamba jambo liende na liende sawa.
Yaani kuna picha kama naiona hivi. Yaani tumekaa tunasubiri ugali shemeji anafika.
Leta ugali.
Ugaigai, yeah, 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 yeah. Ugaigai, lo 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 lo, mama we, ugaigai, mama we, ugaigai.
Bwana, nataka nikupigie simu sasa hivi hapa.
Ah, kulikoni?
Yule shemeji yako sasa tumewasiliana hapa.
Ndio.
Yeye amesema anataka kuja.
Ah, acha uongo. Bwana sasa mbona ghafla na ndugu yangu?
Sio ghafla. Kiumuhimu ni kwamba lazima aje aone mazingira, ajue tunapoishi, asiwe mgeni na haya maeneo.
Ndio. Okay, hilo nalo jambo la msingi ujue.
Yeah. Yeah.
Sasa tunafanyaje?
Wazo langu mimi ni moja.
Ndio.
Niko nafikiria nitoke kwanza, nikachukue mazagazaga ili nikija hapa fresh
Ili hakupika nani? Kwa nini tusiende kutafuta mama ntilie akatupikia hapa, wale wakija wakute kama chakula tumepika sisi. Tupate credit hapo.
wewe. Wewe bwana wewe.
Akili hiyo hapo. Unataka tupike nyewe tutadalanga dalanga hapa, tutakula madida hapa.
Itakuwa sasa mimi wacha hayo yote niyafanye. Wacha hayo yote niyafanye mimi.
Sawa.
Alafu tutarekebisha.
Chombo. Utumie chombo.
Utaona. Wewe utaona.
Ile nakujaga unaga kazi mbaya wewe. Yeah.
Uswahilini huku kwetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo, ugaigai fulo mubasha la la la, wala chezi mbali mvurugaji wa mambo. Uswahilini uswahilini, aya aya, uswahilini uswahilini, aya aya.
Ah, Mambwende.
Sasa eneo yenyewe hapa tushafika hapa.
We, acha upumbavu wako bwana. Hapa tuko wanaume watupu na bana nani sauti sasa?
Aya, wewe nasikia. Samahani kwanza ndugu yangu.
Eh.
Nikajua niko na ule jibaba lile kabisa, akili yangu iko hivyo.
Sikia bwana. Mimi kuna machale yameanza kunicheza.
Ndio.
Yaani yameanza kunicheza kuona kwamba wewe kama utaingia humo ndani kwa huyo mwanamume ambaye yeye anataka kukuoa wewe.
Ndio.
Na sisi wanaume tunajua mwanamke atakapokuja siku ya kwanza lazima kuna dalili fulani tutazionyesha za kuweza kujua kwamba yupoje yupoje.
Kweli, kweli.
Umeelewa? Anaweza ukafika ndani mule akataka kujua wewe upoje upoje, mwisho wa siku hapo ndo ukaanza kuuponza.
Kweli.
Umeelewa? Kwa hiyo wasiwasi huu ambao upo katika kichwa changu mimi, kutoka na mimi mambo hayo nishafanya muda mrefu, tunamwongopea demu, nataka nikuoe njoo geto kwangu.
Ndio.
Akija geto mwisho siku anambia tunafanyaje sasa hapo? Umeona eh?
Ah, kweli kweli. Sasa wewe una wazo gani au wewe unafikiria nini? Next project, yes.
Ninachokifikiria mimi ni kwamba wewe usiingie humo ndani, mwili wako utauponza, kwa sababu wewe bwana mkubwa anaweza akataka kitu kingine ambacho hakistahili. Umeelewa?
Ah, kweli.
Alafu wewe ni mtoto wa kiume, sasa cha kufanya hapo tungempigia simu, alafu tungemwambia bana, wewe unaitwa na baba huku, uje kwa baba yetu huku ulete barua kwanza, alafu ndo mimi unioe, ndo namwambia hivyo wewe.
Ndio. Safi kabisa, safi.
Ushaelewa vizuri?
I got you. I understanding you very well on my mind.
Kiingereza unajua kuharibu, unaharibu Kiingereza jamani, sawa. Mimi nimekwambia vipi Kiingereza bado najifunza kwako, sawa bwana. Lakini sio kila wakati unaongea Kiingereza bwana.
Nasemaje, nimekuelewa. I understanding on my mind.
So, let me call we.
Pigie simu.
Let us call.
Mpigie simu.
Inaita.
Pigie.
Yes, hello.
Halo bwanangu. Halo mume wangu mtarajiwa la Azizi Nyonga mkaliaini.
Ugaigai. Yeah.
La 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 la. La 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 la. Oh la li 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 la li la. Uswahilini huko kwetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo. Ugaigai fulo mubasha la la la. Wala chezi mbali mvurugaji wa mambo. Uswahilini uswahilini. Aya aya. Uswahilini uswahilini. Aya aya. Mambo sio mukide, mambo ni gorosa, wala sio shikide, makopa garasa. Anichunia nigizie mapenzi, sitaki maua shazichoka tenzi. Huna mvuto, huna pesa, una force, hakutaki nani ambulance. Oh,